Ikiwepo nguvu yoyote ya mauti, Bwana, wewe ulishinda mauti na ukawa hai. Wape watu wako uzima na uhai. Ikiwepo roho yote ya mateso, wewe uliteswa msalabani ili wengine wasiteswe tena. Uondoe mateso juu ya watu wako. Ikiwepo watu wote wa kushushwa chini, wewe ulidharauliwa na kushushwa ili watu wako wapate haki na kibali katika maisha yao. Hivyo magonjwa na mateso kwenye viungo, kwenye mifupa, kwenye mishipa, kwenye mfumo wa damu, mfumo wa tumbo na masikio na kila mahali, naamuru nguvu ya uzima ipite ndani yao, na uzima huu kawe ndani yao na juu yao, na mateso haya yasiwepo tena, na kutoka sasa ikawe siku mpya. Wafungue Bwana kwa utukufu wako ulio mkuu.
You are here, touching this place. Worship you. I worship you. You are here, touch every heart. I worship you. I worship you. You are here, every heart. I worship you. I worship you. You are here, healing every heart. I worship you. I worship you. Come on. You are here. Touch, touch every heart. I worship you. I worship you. We make a miracle, promise keep light in darkness, my God, that is who you are. We make miracle, promise keep light in the darkness, my God, that is who you are. Oh, we make miracle, promise keep light in the darkness, my God, that is who you are. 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 Yeah, that is who you are. Yeah, that is who you are. You are here, moving on. I worship you. I worship you. You are here, healing every.
Touch every I worship you. Hey, I worship you. You we make miracle work, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are. We make miracle work, promise keep, light in the darkness, my God, there is you. We may, oh, we make miracle work, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are. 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 I the Lord Almighty, worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy, holy are you, Lord God Almighty. What is the Lamb? What
Mwanamke unatutesa, unatutesa, unatutesa. Nini kimekuleta? Nini? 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 Mwanamke gani? Mwanamke gani? Kwenye mji wetu huyu amekuwa nuksi huyu, amekuwa balaa. Juzi tumemchukua juzi, lakini nashukuru amekuja kwenye madhabahu hii. Madhabahu hii. Yes. Yupo. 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 Ukitaka kuamini sasa, muulize mimi wakati mfanyaje.
Bye bye. Jesus mighty name.
Fungua na fungua na fungua kama nani? Fungua mke wangu kama nani? Nakuuliza. Mimi Ya kurudia Kongo nilishaikosa na haki walinyang'anya Kongo kwa mayatima na baba na mama. Baba,
Naomba usilie na nieleze.
fie wangu alikufa akaacha watoto 8.
Mume wako
Fie wangu baba yangu alikuwa shakufa, mume wangu, mtoto wangu mwanamke alikufa akaacha watoto 8. Sasa aliacha watoto 8, alikuwa na parcel huko Kongo Kalemi. Wadogo zangu wakavamia ile parcel wakasema sitauzisha ile parcel kusudi ya kuchunga wale watoto kiwanja.
paseli ni nini?
Sasa hivi ni watoto.
Yaani mali ya hao watoto.
Sasa hivi nilifika huko Arusha, napigia mtoto wangu simu, nasema umoja, nilikuwa nazaa watoto 5, wanne wameshafariki. Wanasema mimi ndio mlozi, niliua wale watoto wote. Sasa ndio mimi nafika hapa, namgongea simu, nipatie basi tiketi nirudie Kongo. Anasema huko mlozi utafia tu kule kule. Na mpaka hivi watoto niko nao, tiketi ya kurudia nakuwa na mwezi na juma 2 hapa, sipati gisi ya kurudia.
Hauna nauli.
Sina baba.
Ulifikaje huna nauli?
Nilikujaga nilikuwa na hela kidogo, sasa nilifika hapa zikaisha. Basi na nikigusa kwa biashara kila siku huko Kongo, biashara viendelee, vinakuwa vinaisha.
Wewe unataka urudi nyumbani.
Ndio baba, sina kazi hapa.
Umekuja na nani?
Niko na mtoto huyu yatima mdogo, mamake alifika mkuzana akakufa.
Ndio huyo mtoto wako.
Ndio.
Ndio huyo mtoto wako aliyezaa huyu mtoto.
Ndio.
Ndio akakufa.
Akakufa mkuzaa. Bwanake aliacha mimba ya mwezi mmoja ya huyu.
Wakati anazaa ndio akafa.
Baba aliacha mimba ya mwezi mmoja ya huyu, baba kafariki, bwana yake.
Bwana yake. Na yeye
Kisha sasa naye wakati ya kuzala naye akafariki. Njoo nimekuza mtoto anakuwa na mwaka na mwezi 2. Tangu mwezi wa kwanza ndio nilitoka Kongo, nilikuwa nakia tafuta njia ya kwenda Arusha baba. Kaka umoja kanizuia huko Kalia. Akanipora mali yote nilikuwa nayo, akasema ndalipa tiketi atanikutana huku mpaka hivi ya kukujaka. Na hivi ninaishi na mtoto kwa shida sana.
natakiwa muwe waangalifu mnapokuja huku, kuna matapeli wengi.
Ndio. Ndio baba.
Umeelewa?
Ndio.
Sasa pesa ya Burundi inaitwaje? Ya Rwanda, ya Kongo inaitwaje?
Ya Kongo franga.
Inaitwa franga.
Ndio.
Mbona ya Burundi inaitwaga faranga?
Ndio, na ile ni franga.
Ni faranga ngapi na kutosha huko?
Kule nilitoka kwa kusudi na visa na tenaje, nilimalizaka dolari 210.
Ni sawa sawa na faranga ngapi ya Kongo?
Inakuwa 400,000 na 400,000 na kama na vitoto hivi.
Nani Mkongo hapa? Nani Mkongo anaweza kuniambia vizuri? Nani Mkongo? Kuja. Wewe si Marekani wewe?
Ndio, lakini najua hela za Kongo.
Ndio unajua hela ya Kongo.
Ndio.
Ni shilingi ngapi za Kongo kutoka dolari moja ni kama ni shilingi ngapi?
Dola 100 ni 230,000.
Kwa hiyo ukipewa hela ya Kongo ya kutosha, ukipewa laki ngapi?
430,000.
Hapa Tanzania 450,000. Dola 200.
Ni kama 450,000 ya Tanzania ndio aende.
Ndio ya Tanzania ndio. Ndio.
Kwa hiyo umekosa hela ya kurudi kwako.
Abe?
Umekosa hela ya kurudi kwenu.
Ndio, sina hata lumea baba, hata chenche moja sina.
Sasa ulifikirije?
Nirudie baba, Mungu wako afanye kazi baba.
Kwa nini hao ndugu hawakutumii hela?
Hawana wanasema mimi niko mlozi, watoto wote wameniisha baba. Nilikuwa nazala mara 5, watoto 4 wote walishaenda.
Kwani wewe ni mchawi?
Aseme niko mchawi baba, sijua uchawi baba. Ndio maana nilikuja kwa Sumbe waone ule uchawi wangu baba.
Watu wengine wanachanganywa kwenye maanga, roho zile zinajifunua. Umeona watu wanashuhudia, wanasema wanamwona Sumbe anakuja kuwasaidia kwenye ulimwengu wao wa maono, si ndio? Shetani anavaa mtu ambaye imani yake haijakaa vizuri, anajifunua kama huyu mama, alafu anaenda kusimama mbele yake anamchawia, akiamka anajua huyu ndio mchawi.
Fahamu wako umekuwa kama rejected. Na watu wameamini hivyo.
Ninabaki na mtoto mmoja mwanaume naye ananisumbua baba, anakubali hivyo.
Godila.
Wadogo yangu wananivamia hivyo.
Eh?
Wadogo zangu ndio wananivamia hivyo, wadogo zangu.
Wewe unakaa mji gani? Bukavu.
Bukavu, mtaa wa Kadutu.
Godila yuko wapi? Eba. Godila una hela za Kongo? Una hela ngapi za Kongo?
399.
Laki?
399.
399,000.
Ndio.
Hela za Kongo.
Ndio.
Hebu zilete. Una passport iliyokuruhusu.
Nishakuwa expire baba, nina karatasi ya nani mwenye kali ya mwenyekiti ya kali alinipatiaka ndio nije nayo kwa Arusha. Wakati aliona ule mtoto ule kijana,
Kwa hiyo ukifika migration lazima ujieleze vizuri.
ndio na nilipe tena hela zingine za passport.
Na msiwe mnapita kwa uchochoroni, muwe mnafuata utaratibu wa sheria za nchi.
Ndio baba.
Ili ukifuata utaratibu, mwisho wa siku ukipata shida, serikali mahali liko wanakusaidia.
Ndio.
Kuliko hii mnapita chi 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 chi, baadaye ukipata shida unaonekana kama mvamizi. Eh?
Yesu ni rafiki akaye ni tu baba maombi lakini twaji
Se sha
twa
twajitweka vibaya
kwa tuomba
kwamba tukimwomba Mungu
maombi
ombi asikia.
yasi unadhi
Onjo
una mashaka pia hafai kufa moyo
uwezi moyo
atasikia
atasikia
hakuna kuna mwingine mwe
na mwingine mwema
wa kutuhurumia.
hurumia
Atujua atujua tu dhaifu
tudhaifu
yasikia.
yasikia
Una dhiki na maonjo, una dhiki na maonjo,
na dhiki na maonjo
una
na mashaka pia.
mashaka pia.
Umepata? Ziko
399,500.
300,000.
99,500.
Okay, mama, nataka kukupa hii hela ni ya kwenu Kongo, si yenyewe au?
Baba.
Ndio baba.
Ndio baba, asante. Mungu akubariki, akuzidishie siku baba. Mungu akuzidishie siku baba, Mungu akubariki.
Na wewe uende salama, wewe sio mchawi.
Ndio baba. Ndio, asante baba, asante baba, asante. Asante baba.
Mungu akubariki.
Asante baba.
Utapata kibali kwa hao watu waliochafua, utapata kibali tena.
Baba, asante.
Wakutuhurumia, atujua
Tujua tudhaifu,
maombi
ombi yasikia.
yasikia. Je, unayo hata nguvu?
Je, unayo hata nguvu?
Je, unayo hata huwezi
Huwezi kuendelea
kuendelea ujapo
ujapo dharauliwa,
dharau, ujapo.
ujapo rushwa pia.
Je, unayo hata nguvu? Je,
Je, unayo hata nguvu?
huwezi
Huwezi kuendelea
kuendelea ujapo
ujapo dharauliwa,
dharau, ujapo
ujapo rushwa pia.
watu
Watu wangekudharau
wapendao
wapendao dunia,
hukwambata
ukwambata mikononi
dua
tu watasikia.
ima watu
Watu wangekudharau wapendao dunia,
kwambata
kwambata mikono
watu
watasikia.
wamwendea Yesu kwa kusa
Na kuoshwa kwa damu ya kondoo.
damu ya kondoo. Je, neema yake
Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
umeoshwa kwa damu ya wamwendea Yesu, wamwendea Yesu kwa kusafi na kuoshwa kwa damu ya kondoo.
Wamwendea Yesu kwa damu ya kondoo.
Je, neema yake umemwagiwa,
Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
umeoshwa kwa damu ya kuoshwa
Kuoshwa
kwa damu uitutakasayo
kwa damu itutakasayo ya kondoo,
ya kondoo ziwe
ziwe safi, nguo nyeupe,
nguo umeoshwa kwa damu, kwa damu,
umeoshwa kwa damu ya
kuoshwa
kuosha
kwa damu uitutakasayo
kwa damu itutakasayo ya kondoo,
ya kondoo ziwe
ziwe safi, nguo
Kwa damu, kwa damu,
Damu yako
kuoshwa
kuoshwa
kwa damu
kwa damu itutakasayo ya kondoo,
Yesu kasayo ya kondoo ziwe safi,
iwe safi nguo nyeupe,
umeoshwa
umeoshwa kwa
wa mwandama, wa mwanda
mwandama daima mkombo, na kuoshwa kwa damu ya kondoo
daima na kuoshwa kwa damu ya kondoo yako kwa sulubiwa
yako kwa sulubiwa maka, umeoshwa kwa damu ya kondoo,
umeoshwa wa mwandama, wa mwanda
wamwandama daima mkombozi, na kuoshwa kwa damu ya kondoo,
daima na kuoshwa na kwa damu ya kondoo yako kwa
kwa
msulubiwa
maka umeoshwa kwa damu ya kondoo,
umeoshwa, umeoshwa kwa damu kuoshwa
kuoshwa
kwa damu
kwa damu itutakasayo ya kondoo,
ya kondoo ziwe
iwe safi.
Ana nyama na mama yake anafanyia operation, mtoto na mama wote. Huyu ndo amesimama kwenye familia, anataka kukomboa kakake, na kakake ameachia duka, na sisi tukazuia huyu asikamate duka. Anataka kukomboa familia.
Yake ahadi alivyowekewa navyo kamwe havirudi. Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo. Nina uzi furaha daima, njooni kafurahini papo.
Asili ya mema nikatua mzigo hapo, hapo nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini
mzigo hapo nina furaha daima, njooni kafurahini papo. Kama kiti, kama kiti chake vivyo ni yake
kama chake ni yake ahadi
alivyo
alivyo
alivyowekewa navyo kamwe havirudi.
navyo
Kama kiti, kama kiti chake vivyo ni yake
kama chake vivyo ni yake ahadi
alivyo
alivyowekewa navyo kamwe havirudi.
alivyowekewa navyo kamwe havirudi. Msalaba, msalaba ndi asili ya mema, nikatua mzigo hapo, nina
Msalaba ndio asili ya mema, katua mzigo hapo, nina uzi furaha daima, njooni kafurahini papo.
furaha jo. My God. Msalaba
Msalaba ndio asili ya mema, itatua mzigo hapo, hapo nina uzi
ndio tua nina uzima furaha
furaha daima, njooni
jo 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 jo.
kafurahini papo.
Msalaba
Msalaba ndio asili ya mema, itatua mzigo hapo,
asili tua si nina uzima
nina uzi furaha daima, njooni mkafurahini papo.
furaha jo. E Bwana wangu,
Bwana wangu tena Mungu ndilo lake jina,
tena ndilo hatacha
ataacha roho yangu wala kunikana.
roho wala kunikana. E Bwana wangu, Bwana
Bwana wangu tena Mungu ndilo lake jina,
tena ndilo lake jina hatacha, hatacha roho yangu wala
ataacha roho yangu wala kunikana.
o msalaba
Msalaba ndio asili ya mema, itatua mzigo hapo,
asili tua na uzima
nina Langu jina mbele za Babaye,
mbele za anipe pali
anipe pahali tena mbinguni nikae,
mbinguni. Oh, atakiri
ataki langu jina mbele za Babaye,
langu mbele anipe
anipe pahali tena mbinguni nikae.
mbinguni. Msalaba
Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo.
asili nina uzima
Nina uzima furaha daima, njooni mkafurahini papo.
furaha jo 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 msalaba
Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo.
nina
Nina uzima furaha daima, njooni mkafurahini hapo.
furaha msalaba
Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo.
nina uzima
Nina uzima furaha daima, njooni mkafurahini papo.
furaha msalaba
Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo.
nina uzima
Nina uzima furaha daima, njooni mkafurahini papo.
furaha msalaba
Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo.
asili nina
Nina uzima.
Ameparalyze.
moyoni moyoni
Presha, sukari, macho.
nimempata Yesu moyoni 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 nimempata Yesu moyoni moyoni mwangu moyoni mwangu
Matumbo. Inawaka moto, inawaka, inawaka.
moyoni mwangu
Moyoni, moyoni, nimempata Yesu. Moyoni,
moyoni mwangu
moyoni, moyoni, nimempata Yesu.
moyoni mwangu mwangu
Moyoni, Yesu moyoni,
Moyoni mwangu.
moyoni, moyoni, nimempata Yesu moyoni,
Nuka. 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 Nuka kwa jina la Yesu. Nuka.
Moyoni mwangu.
moyoni, moyoni, nimempata Yesu moyoni.
Pigia Yesu makofi na shangwe. Hallelujah, hallelujah. Nimemwona anapendeza, nimemwona
Anapendeza, nimemwona,
napendeza.
anapendeza,
Oh, nimemwona
nimemwona,
pendeza.
anapendeza,
Oh, nimemwona
nimemwona,
anapendeza.
anapendeza,
Na wakufanana Mwokozi wangu Jehova, hakuna kuna wakufanana Mwokozi wangu Jehova, hakuna kuna wakufanana Mwokozi wangu Jehova. Ye, nimemwona,
nimemwona,
anapendeza, vigelegele, nimemwona
anapendeza, nimemwona,
anapendeza.
anapendeza,
Yesu nimemwona,
nimemwona, anapendeza,
oh, nimemwona
nimemwona,
huyu Yesu jamani,
anapendeza,
anapendeza maishani mwetu Baba.
nimemwona,
Huyu Yesu jamani,
anapendeza,
Yesu anapendeza,
nimemwona,
tumemwona kwa macho yetu.
anapendeza,
Oh, nime
nimemwona,
anapendeza.
anapendeza,
Tu, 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 tu. One more time. Nimemwona,
nimemwona,
tumemwona leo,
anapendeza,
amefufua wafu,
nimemwona,
amenyanyua viwete,
anapendeza,
ameponya magonjwa yote Yesu. Nime
nimemwona,
ni Yesu huyo,
anapendeza,
nimemwona
nimemwona,
anapendeza Baba.
anapendeza.
Mpe Yesu makofi kabisa. Umefunguliwa, umeponywa, uko huru katika jina la Yesu. Naomba kwa wale ambao wako Mwanza watafuatilia redio yetu kama nilivyosema, ni Radio Living Water, kila Ijumaa saa 2 kamili usiku mpaka saa 3 kamili usiku. Radio ambayo inaitwa Living Water, ambayo Kipindi chetu cha Vuka Yordani kinarushwa kila siku ya Ijumaa kule Mwanza na Shinyanga na Mara na Simiyu, maeneo yote wanaweza kufuatilia hii Radio Living Water ambayo kipindi chetu kinarushwa kila siku ya Ijumaa saa 2 kamili usiku mpaka saa 3 kamili usiku, lisali moja. Na frequency zao ni 103.3 FM. 103.3 FM. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Tumetoa shukrani kwa ajili ya yale maelekezo ambayo Mungu amenipa yanaenda kufanyika. Mungu awabariki. Tumepata shilingi milioni 6,232,000. Milioni 6,232,250. Hizi kama ambavyo nimeeleza zitaenda kugawanywa kwa ajili ya kupelekwa kwa vituo viwili vya watoto yatima. Inamisha kichwa chako. Baba Mungu uliye juu sana, uliye juu ya makerubi na maserafi, kila tunapokuita na kukukaribisha kwenye ibada, umekuwa mwema na mwaminifu, ukishuka kutusaidia na kutuelekeza na kutuponya. Libarikiwe jina lako lililotukuka. Hatuna maneno ya kutosha ya kukushukuru, lakini Bwana umekuwa mwema sana. Nani aliye kama wewe? Na nani angestahili mbele zako? Lakini asante kwa kuturidhia, asante kwa kuridhia madhabahu yako. Tazama kanisa lako sasa, wako tayari, wataondoka kwenda manyumbani na wengine watasafiri. Naomba mkono wako uende pamoja nao, wala kusiwepo na malipizi wala kisasi katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Na kama hujampa Yesu maisha na unanifuatilia kwa mtandao, Yesu Kristo amekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Yesu anahitaji watu ambao watatembea naye hapa duniani na kisha watakwenda mbinguni baadaye. Kwa hiyo watakaomtegemea, watakaoishi kwa ajili yake. Kama watasema niko tayari, sema maneno haya kwa sauti: Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Dhambi ni kwa sababu sina ushirika pamoja na wewe, maana wewe ndiye mwenye kusamehe dhambi. Hivyo natubu mbele zako, naomba unisamehe, na jina langu kutoka sasa liandike katika kitabu cha uzima na ulifute katika kitabu cha hukumu. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante kwa kunifunika na nguvu zako na kunisamehe dhambi zangu, katika jina la Yesu, amen.